Usiwape shida jinsi ya kupita. Asante sana. Cheza tu mahali. Enda na mambo yako vizuri, ila unaruhusiwa kucheza uliyosimama. Weka mambo sawa, usimame kama mlingoti, ingia mwili wako, twende, twende. Ehe, ehe, twende, ehe, twende, twende, twende. Makofi na vigelegele. Ehe, ehe. Asante studio, asante studio, asante studio. Unanisikia mapema afu na kasi. Asante studio. E bwana, harusi iko vizuri, imefaa, imekaa vizuri. Ningetarajia vigelegele vya kuzidi zaidi, kwa sababu bibi harusi amesaidia. Kwa hiyo wamama ungeongeza vigelegele. Asante sana. Baada ya kusema hivyo, ninaomba studio nisikilize. Baada ya kusema hivyo, nitaomba moja kwa moja muda huu na saa kama hii, bibi harusi atabakia pale pale amesimama pale pale. Usinyanyue, ukinyanyua tunaharibu ibada. Usinyanyue mguu pamoja mliowasindikiza, unasimama hivyo hivyo. Wakati atakapokuwa amesimama hivyo, wakati huo nitamleta mtumishi wa Mungu aendelee na mengine ambayo yako nje ya uwezo wangu. Mungu awabariki. Supige makofi wakati anakuja baba.
Amen. Bwana asifiwe. Basi niombe tu hapo pawepo na nafasi ili mwenye mali yake akaangalie kama ndiye. Karibu. Basi bwana harusi, tukupe nafasi uende taratibu kamwangalie kama ndiye yeye. Karibu.
Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe upendo na ongeza.
Simama tu hapo hapo. Simama tu hapo hapo. Simama tu hapo hapo rafiki yangu. Niombe sasa bwana harusi apige hatua tatu. Aelekee hapo. Usipige zaidi. Rafiki wa bwana harusi abaki nyuma sasa. Bodyguard. Au hamna silaha nyuma bwana kukulinda hapo. Basi angalia kama ni yeye. Tuko mbali sana na angalia kama ni yeye, mfunue, mwangalie kama ni yeye. Kama ni yeye utatuonesha ishara huku. Maana huko hawajatuwekea.
Hatuoni huku. Fanya tuwekee hapa hapa. Hapa. Basi niombe bwana harusi upige hatua mbili kwenda kushoto. Hatua mbili kwenda kushoto, yes. Moja, mbili. Hapo hapo. Rafiki, hatua mbili kwenda kulia. Haya. Mabibi harusi mje sasa. Bwana harusi unaweza kugeuka sasa. Karibuni walete, tuombe nafasi waje hapo. Tuombe nafasi, mashemasi mnaweza mkatusaidia hapo kutoa nafasi. Karibu walete maharusi. Karibuni sasa, wanaweza mkaleta mkaja huku mbele.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Siti, siti, siti.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe, upendo wa ndani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, upendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Amen. Amen, amen. Basi nauliza sasa upande wa bibi harusi, mzazi aliyeandaliwa kumtoa binti yenu, tunawakaribisha sasa tupate idhini kutoka kwenu. Karibuni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Honorati Mtinangi. Kwa hiyo namkaribisha Felista kwa James kufunga ndoa. Asanteni sana.
Waambie ni nani?
Unasema
Ni nani kwa Felista?
mimi ni baba yake.
Sawa. Makofi kwa Bwana wetu. Baba yake baba mzazi. Ni baba mzazi.
Baba mzazi.
Amen, amen. Amen.
Niombe sasa tusimame. Huko huko. Naweza mkakaa. Kanisa na mimi sasa naweza mkakaa pia na kanisa tuseme maneno machache. Ninyi ni mashahidi na umekuja hapa kanisani ili upendo wenu upate kuthibitika kwa hawa na muwe mashahidi wa mambo haya yanayoenda kutendeka. Na imani, kabla hatujaendelea mambo yote yote yote, niombe bibi harusi asimame, bibi harusi na mpambe wake wasimame. Kabla hatujaendelea, kama kuna mtu mwenye pingamizi jambo hili lisiendelee, tunampa nafasi juu ya bibi harusi mtarajiwa sasa, ambaye sasa atakuwa bibi harusi sasa kamili baada ya kukosekana mtu. Kama kuna mtu katikati yetu anaweka pingamizi ya jambo hili sifanyike, tunatoa nafasi. Karibuni. Pasta, ilitangazwa, hakuna shida iliyotokea, hakuna pingamizi. Jamani kanisa, kuna pingamizi iliyotolewa katika wiki hizo tatu ambazo zimetangazwa? Kuna pingamizi lolote? Basi ngoja tuache dakika moja, inawezekana bado amechelewa chelewa, tuache dakika moja, maana pikipiki zinapita hizo. Jamani, kuna mtu yoyote ameweka pingamizi ya jambo hili sifanyike juu ya Felista? Jamani, kuna mtu? Kuna mtu mwenye pingamizi? Mwambie jirani yako, sina pingamizi juu ya Felista. Mwambie sina pingamizi juu yake. Mungu ambariki, Mungu amuimarishe, ampe familia njema katika jina la Yesu. Basi kama hakuna mtu juu ya Felista ambaye ameweka pingamizi, akae kimya milele. Hata akija sasa hivi hatutamruhusu. Haleluya. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Basi bibi harusi sasa, kwa moyo ulio mkunjufu, yani umwemweleke ulioko ndani yako, hakuna pingamizi. Unaweza ukakaa sasa. Tusimamishe bwana harusi mtarajiwa dakika chache zijazo, naye kama kutakuwa na pingamizi, ngoja kidogo. Samahani kidogo. Felista, kuna kiongozi wa kanisani ambaye umekuja naye, naomba uje, sogea huku tafadhali. Felista, unaweza kukaa. Mpeni mic jamani. Hii hapa. Mama, wewe ni nani kule?
Mama mchungaji wake.
Amen. Ni mtu sahihi. Mlitangaza jambo hili kanisani?
Limetangazwa.
Kuna mtu alijitokeza?
Hakuna.
Hakuna mtu aliyejitokeza. Amen. Mungu awabariki sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Amen. Jamani, Felista sasa ni bibi harusi halali. Amen. Ninyi ni mashahidi.
Tunakuja kukamilisha kula ubwabwa na nini, lakini lilo la msingi ni hili, kuwa mashahidi ya haya mambo yanayofanyika. Basi tumsimamishe bwana harusi mtarajiwa, naye ana jambo. Haleluya. Wakati mimi nafunga ndoa, sikuwa na wasiwasi kwa sababu maisha yangu yalikuwa yamenyoka. Amen. Karibu sasa. Kama kuna mtu ambaye anaweka pingamizi kwa jambo hili juu ya James Elihudi, tunampa nafasi ajitokeze, tutaisimamisha. Ila kula chakula tutasimamisha. Haleluya. Tutakula ubwabwa kwa sababu si kwa ajili ya maharusi, kwa ajili yetu. Wala atakayeweka pingamizi, lakini kama atakuwepo tutairisha, lakini kama hatakuwepo tunamsubiria. Amen. Jamani, kuna mtu mchungaji aliweka pingamizi mtu yoyote? Wazee wa kanisa, kuna aliyeweka pingamizi? Wakati mwingine anaweza kaweka pingamizi wakaficha ficha. Jamani, kuna mtu? Ngoja tutoe dakika chache. Inawezekana pia bado yuko nyuma, aidha pikipiki imeharibika au amechomwa na mwiba njiani. Haleluya. Jamani, kuna joto. Maharusi walindwe. Amen. Walindwe kwa kufutwa jasho. Kama kuna nani wasogezewe hapo karibu, ni siku yao. Haleluya. Mimi nafikiri hakuna, si ndio jamani? Na kwa sababu hayupo, akae kimya na anyamaze milele. Haleluya. Basi tusimame. Tusimame. Tusimame maharusi. Tunaweza tukarudisha viti sasa huku. Mashemasi msikae. Nataka mashemasi watatu wawili wawepo hapa. Kama una simu na shuti, mpe mtoto au mtu mwingine ashike nafasi. Mlivyozipanga hivyo hivyo, mzipange hivyo hivyo. Zinyoke hivyo hivyo. Sogezeni kwenye meza au hii meza hii. Sogeni nyuma kidogo kule. Amen. Bwana asifiwe. Basi nitoe nafasi kama kuna kwaya ambayo imekuja kutoka na bibi harusi, tuwape nafasi watuletee wimbo. Maharusi wakati ya studio wanawapeleka kukaa, niombe studio uwe mwepesi sana. Walete wapeleke wakae. Niombe kanisa tusimame. Wapeleke bibi harusi sasa na bwana harusi, na bwana harusi na bibi harusi. Furaha uwe nayo, ni siku yenu, hakuna siku nyingine kama hii. Kama kuna kwaya mama mchungaji alikuja nayo? Mbona hajaja na kwaya mama? Basi niwaalike Maranatha watuletee wimbo alafu tuendelee.
Amen. Basi Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Haleluya. Basi kanisa liombe tusimame wakati tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Tuabudu wimbo mmoja, alafu tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kwa ufupi. Hatutachukua muda mrefu sana kwa sababu sisi tumealikwa, tunajua kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Niombe kanisa tusimame. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa Yesu, tunakuabudu. Wewe Yesu, tunakuabudu. Uweza tunakuabudu. Hatuna kuabudu. Hatuna kuabudu. Yesu, Yesu, hatuna kuabudu. Yesu, wewe Yesu, Mungu ambaye kila vitu vyetu tumevikabidhi kwako, maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Neno lako ndivyo linavyosema ya kwamba tunaamini yule tuliyeweka amana kwake hatatupoteza wala hataipoteza. Angalia watu hawa mbele zako mchana wa leo wamesimama, hawajasimama mbele ya kitu kingine wala kwa kiumbe chochote isipokuwa kwako wewe uliyewaumba. Na haya, e Bwana, yamefanyika ili watu wapate kujua ya kwamba wewe ni Mungu unayependa nuru wala hupendi giza. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa James na Felista, Bwana, na wengine ambao wameungana nao, hata sisi wenyewe tunaomba neema yako Bwana iwe ndani yao na juu yao na pamoja nao, maana neno lako linasema wale uliowajua tangu asili uliwaita Bwana, uliwachagua ukawaita, ukawafananisha na mwanao Yesu Kristo Bwana, na ukawatukuza. Mchana wa leo Bwana umethibitisha James na Felista, umewatukuza katikati ya watu. Baba, tunajua sasa ni bibi harusi e Bwana na bwana harusi na bwana harusi na bibi harusi e Bwana, ndio hawa. Baba, neno lako Bwana tunalialika sasa Bwana likaje Bwana katika makusudi na mapenzi yako, na tunaalika malaika zako tena wakatulinde. Roho wako Mtakatifu dhihirika sasa katikati yetu. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Watu wote tuseme amen.
Amen.
Basi tukae taratibu taratibu, kusiwepo nafasi kati ya kiti cha bibi harusi na bwana harusi tafadhali. Kusiwepo na nafasi kati ya kiti cha bibi harusi na bwana harusi. Yes, viumane hivyo hivyo. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada leo. Haleluya. Tuko Tunajua kupiga vigelegele, tungepiga. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Malaika walikuwa wakisubiri, wanadamu walikuwa wakisubiri, wazazi walikuwa wakisubiri, bibi harusi na bwana harusi walikuwa wakisubiri, na sasa imefika. Haleluya. Haleluya. James na Festa na Felista, hii ndio siku ambayo mlikuwa mmeikusudia, mlikuwa mmeisubiria, ni siku hii ya leo. Haleluya. Kwa hiyo furahini, nasi tumekuja kuungana na ninyi katika furaha yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kizuri duniani ambacho ni chema kama taasisi ya ndoa. Na leo tutaangalia mambo machache yanayohusu ndoa. Ndoa ni taasisi. Tunaposema taasisi, si kitu cha mtu mmoja. Haleluya. Taasisi ni kitu cha ushirika, ni kitu ni chombo kinachoshirikishana. Sasa leo tunataka kuangalia sasa mambo yanayohusu taasisi ya ndoa. Bwana asifiwe. Natamani kuona wazazi wa James kama wapo. Niombe msimame. Mzazi wa James. Amen. Baba hajaja? Na? Yes, inatosha. Haleluya. Msifunge ndoa au msifanye sherehe mkawasahau hata wazazi. Wazazi wana baraka za pili kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwanza ni Mungu aliyekuumba, wa pili ni wazazi. Na ndio maana kuna hatia usipo waheshimu baba yako na mama yako, siku zinafupishwa. Vifo vingi duniani vinatokana na wazazi kuwadharau, watoto kudharau wazazi, siku zinafupishwa. Tufungue katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, sura ya kwanza, tuanze sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Na Paulo kuna kipindi alikizungumza kule, unajua wanadamu hakuna mwanadamu anayejua maandiko ya Mungu yote akayajua. Hata akina Paulo kuna mambo hawakujua, akina Petro kuna mambo hawakujua, lakini hii mistari imejificha, yani imeweka mambo ambayo ukiyaelewa utaona kwamba Mungu hakuumba mtu mmoja, aliumba watu wawili wakiwa mtu mmoja. Ndio maana anasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba, hakusema tena alimuumba. Aliumba mtu mmoja, lakini katika kule kuumba mtu mmoja alikuwa amewaunganisha wakiwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nini inayosema hii? Hii inamaanisha hii ilikuwa habari ya ndoa, jinsi ambavyo Adamu na Eva walipatana, ambavyo Adamu na Eva walipatikana siku moja, lakini Adamu alikuwa amembeba Eva. Haleluya, haleluya. Adamu alikuwa amembeba nani? Eva. Sasa hivi ndoa zinapuputika kwa sababu ya wababa. Haleluya. Wababa wameshindwa kutimiza wajibu wao. Amen. Haleluya. Wababa wameshindwa kutimiza wajibu wao, na mtu yeyote akishindwa kutimiza wajibu wake anaanza kulaumu mwingine, akiona ya kwamba ule wajibu sio wa kwake, ni wa mwingine. Kwa hiyo Adamu alimbeba Eva, alimbeba Eva mpaka siku ilipofika ya Eva kutoka ndani ya Adamu. Kwa hiyo Adamu Beba uzito ndani yake, sema amina. Alikuwa amebeba mtu. Kwa Kiswahili kingine tungesema Adamu alikuwa amebeba mimba. Haleluya. Amebeba uzito wa mtu ndani yake. Kwa hiyo Adamu alikuwa anajua wajibu wake. Lakini Adamu sasa wakati anabeba mbavu za Eva, anabeba mifupa ya Eva ndani yake, anabeba nyama za Eva ndani yake, anabeba misuli ya Eva ndani yake. Hatukuona mahali alipokuwa akilalamika, lakini alilalamika sehemu moja, alipochungulia kaona hakuna wa kufanana naye. Bwana asifiwe. James, piga jicho ni mnyama gani anatembea? Kinyonga. Piga jicho la kinyonga kwa Felista. La kinyonga. Haleluya. Huyo ni wa kwako. Hana kovu. Hana kovu. Amen, lakini hujamjua. Sema amen. Unajua vijana mpo? Hakuna kijana anayeweza kumfahamu msichana au mwanamke. Hata watu walioko kwenye ndoa bado hawajafahamiana. Wakienda miaka 10 wanasema aya, nilikosea. Kumbe ni huyu. Kumbe ni huyu. Amen. Na ndio maana tunawapa hati za ndoa kabla hamjafahamiana. Haleluya. Amen. Niliwaza hivyo. Nilikuwa naenda kufungisha ndoa moja iko Matuli. Nikawaza hicho, nikawaza. Lakini nataka niwaondoe hofu. Niwaondoe hofu. Ndoa haianzii hapa. Kabla hatujazaliwa, Mungu alishatuunganisha katika ulimwengu wa roho, ambapo sasa hakuna anayeweza kututenganisha. Kwa hiyo Bwana James, hiyo ni mali yako. Ukijisikia kumpiga mswaki asubuhi ni wewe. Ukijisikia kumpenda makamasi ni wewe. Ukijisikia kwenda kwa fundi cherehani au kwenye kiwanda wakuchapie mbeleko kubwa, umbebe umpeleke kliniki, umbebe kanisani, ni wa kwako. Haleluya! Ndoa haipaswi kuingiliwa na mtu yoyote, awe mama, awe baba, awe kaka, awe kijana. Ni watu wawili wataacha wazazi wao, wataacha mili yao, wataungamana kwa makubaliano yao wenyewe. Haleluya, amen. Hata kama unafanana na mama yako, haruhusiwi kuingilia. Hata kama nyinyi ni mapacha, hairuhusiwi kuingilia. Bwana asifiwe. Amen. Ukimwoa mtaenda sijui wapi huko, ukaenda huko ukamkuta ni mzuri, ni wa kwako. Ukimkuta alivyo ni wa kwako. Lakini tunachokitaka kwako James ni uwajibikaji. Tusikose, tusione chakula kimepungua. Nilikutunza uzuri wake. Tunakuja kukuta sasa siku miezi mitatu, minne, mitano, tunaona ramani za Afrika na Europe ziko kwenye nguo, ziko kwenye miguu, ziko huku. Tunauliza James, vipi tena? Utatuambia leo, utaapa na sisi tusikie kama utamtunza. Kama utamtunza utuambie. Amen. Haleluya. Hata hazijasainiwa hizi. Kwa hiyo wamama, msitufanye twende tukapike. Katika vyanzo ambavyo tumeviona vimebadilisha ulimwengu sasa ni wababa kuingia kwenye shughuli za kike. Wanasema sasa kama ninaweza nikapika, naweza anabadili na sauti, anatafuta na bwana. Kwa sababu ninaanza habari. Amen. Tafuta hela utunze mume, mke wako. Amen. Amen. Ndugu zake nimeona baba yupo, akija mhudumie. Nilikuwa na rafiki yangu miaka ya nyuma, Alinifurahisha sana na niliniogopesha. Mimi nilioa nikiwa na umri kidogo. Aliniogopesha kuoa yule rafiki yangu, simsemi. Yeye tulipomaliza shule akasema mimi naoa. Nikamwambia sawa, tarudia. Tukaenda tukatunana baskeli ya baba naiba, baba alikuwa naiba baskeli, naenda na twende rafiki yangu anapanda, twende sasa. Tukifika wale wazazi wa yule binti wakarimu, na nilikuwa natamani kila siku twende tukamtembelee. Tukienda tu mkwe kaja, hatujaoa lakini mkwe kaja, kuku, mayai. Kuku, mayai, tunaenda sasa. Yaani hakuna mtu asiyependa kuheshimiwa. Kuna baba ambaye hapendi kuheshimiwa. Mchungaji vipi, hupendi kuheshimiwa?
Anapenda sana.
Mzee Felista, uchawi wa mwanamume ni kumheshimu. Hamna kingine. Hamna kingine. Haleluya. Wanaenda kuchukua sijui nini, wanaita limbata. Wanaenda kuchukua limbata eti nimkomeshe. Siku moja juzi nilienda, kuna kitu nilienda kununua kwa mtu mmoja, amepanga kwenye nyumba ya mganga mmoja wa kienyeji. Na pamoja na mganga wa kienyeji. Sasa nimeenda kununua kwa yule rafiki yangu, nimeenda kuichukua sasa nyumbani kwake. Nikakuta nimeingia kwenye ile nyumba. Wameniambia naenda kunuizia, naambia nazungushia pale kwenye nini ile kwenye mshumaa, naambia kila nalotaka alikubali, alitaka ikubali, alitaka kubali. Nikimwambia hata kiani hivyo hivyo. Nikamwambia unaenda kuua akili zake wewe. Ukishaua akili zake basi uchumi unaporomoka piu. Ukikoa hea ameshakuja. Hey. Na sasa hivi alikuwa anaheshimu yule mama, kila kiniona hata kama sijamuona, shikamoo mchungaji. Shikamoo mchungaji. Nikamwambia wewe achana na hizo za kuwa mke mume wewe, mwisho nakufa. Mama, yani mtii tu, huo ndio uchawi. Anakwambia mke wangu, leo unajisikia kula kisamvu, nenda kanunue kisamvu kitwange. Hata kama una akiba ya hela, usiende kununua kuku wetu kumpigie kuku, unamtungia hapo kuku, unamwekea mezani kuku, unamwambia karibu baba. Anakuja hivi kufunua, yeye anajua anaenda kula nini? Anakuta kuku, anasema mtoto huyu ana adabu mke wangu. Huyu sio mtii. Mtima. Kwa hiyo yule mama, yule kijana, tukawa tunaenda kula, tunaenda kula, tunaenda kula, tunaenda akaoa. Alipooa tukaanza yani kutokuendana. Mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka akachelewa kupata mtoto. Alipomaliza mwaka akabeba mimba mke wake. Sasa kilichotokea, mke wake sasa wakati wa kutaka kwenda kujifungua, mimi nilikuwa siyajui, wamama wanayajua. Sasa akaona mwanangu tayari, tayari, tafuta usafiri tayari. Mnanisikia? James na Felista, hii njia hamjaipitia. Yapo mambo mengi ya kujifunza. Yapo mengi ya kujifunza. Msijifanye ni na wengi wanaharibikia hapo. Yapo mambo mengi ya kujifunza. Mtu aliyekutangulia kuona jua ameona mengi. Na sio kwamba unajifunza kwa kila mtu. Wamama, Bwana asifiwe. Mpo? Mpo jeuri ya waume zenu, mpo? Lakini kuna wanaume hapa wanashindana kusema. Siku moja mchungaji, nimetembea mjini pale, nikakuta mwanaume mmoja amevaa suruali huku huku. Nikamwambia vipi jamaa, vipi? Akasema acha mambo mambo. Wamama mpo? Wahurumieni waume zenu.
Amen. Msifikiri waume zenu hawapati hela. Siku moja muombee mume wako akitoka mjini atapike nyumbani. Uone kama atatapika pilau na nyama za kuchoma. Wafurahieni waume zenu, muone wanavyowajibika kwenye familia.
Amen.
Haleluya. Sisemi na wale, nasema na ninyi. Wajibika. Amen. Ukiwajibika, si unaona baba yuko pale na mama? Kama wanazo pale zitahamia kwako. Akienda nyumbani pale anasema baba, ya nipe hata kagunia ka mchele. Anamwambia haya hii hapo mwanangu, lakini anakuletea wewe ambaye huwezi kumbeba. Ukianza kuona umeanza kumbeba, jicho linaanza kuzunguka kuangalia wengine. Amen. Sema amen. Haleluya. Piga jirani yako kwenye bega, mwambie acha vurugu. Mpige mwinyi hapo, mbona mpigani? Kwenye bega mwambie acha vurugu. Haleluya. Amen. Tuangalie kitabu cha Waefeso pale. Tunaenda kumaliza. Mimi nimekuja hapa kusema maneno machache, lakini twende tukale chakula. Nimepita pale nikakuta wanapika. Nikamwambia jamani, baba huo wa kwenye harusi. Asema na nyama zipo. Akasema Nikamwambia tutakuja kula. Amen. Amen. Sema amen. Agano linapofungwa lazima kuwepo chakula. Agano lolote linapofungwa lazima kuwepo chakula. Na ndio maana Ibrahimu alipofunga agano na Mungu usiku jioni ile, usiku alfajiri alipoamka alichinja wanyama akawaweka kwenye vichanja pale kwenye madhabahu zile nyama. Huyu ni Paulo alikuwa anazungumza. Paulo alikuwa na ufunuo ambao Petro hakuwa nao. Alifika mbali akasema mke anaifananisha na kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mke ni chombo, Biblia inasema kilicho dhaifu. Pastor anasema chombo dhaifu. Sasa hii dhaifu wengi wanaitafsiri tofauti. Inaonekana kama chombo kisicho na nguvu, kisicho na thamani. Lakini mke udhaifu maana yake ukishindwa kuwa karibu naye ni mwepesi kudaka mengine. Amen. Angalieni upande wa baba. Wa baba nyosheni mkono. Wa baba, wa baba, wa baba. Mnaona? Wa mama?
Wengi.
Anaposema udhaifu sio kwamba ni kitu ambacho hakina nguvu. Wakati tunasoma tulikuwa darasa la pili, kulikuwepo na dada mmoja alikuwa anaitwa Odessa. Kuna kijana mmoja kwenye shule ile alikuwa mkorofi, alikuwa anapiga watu na mimi aliwahi kunikung'uta. Alikuwa anapiga watu. Lakini Odessa alipoenda kwa Odessa, Odessa wakataka kupigana. Yule Apollo yule akataka kuvua shati. Wakati anavua shati Odessa kaishika ile shati sasa. Alimpiga. Sasa Biblia inaposema mwanamke ni chombo dhaifu, sio kwamba ni chombo ambacho hakiwezi kupigana. Na nawaambia ukweli mbele za Mungu, wanaume sasa hivi wanaongoza kudundwa. Dawati la jinsia hawaendi. Hawaendi hata wakija kwa mchungaji wanasema mchungaji, ongea na mshirika wako. Ongea na mshirika wako mchungaji. Ongea na mshirika wako. Nini? Simuelewi. Ukimchungulia kwenye mdomo Kuna ngeu. Ukimwangalia kwenye hivyo wanaongoza kupigwa. Bwana asifiwe. Wamama mtuhurumie. Na baba, msifikiri waume ni wanawake ni viumbe dhaifu. Wakikasirika wana double right, wana manguvu, sijui anatoka wapi. Bwana asifiwe. Wanapigwa, lakini kama humu ndani kuna mama anapiga mume wake, mpoteze, utamtafuta.
Amina baba.
Wewe mpoteze tu. Yaani hata kama hana hela, yeye mwenyewe ni hela kwako. Haleluya. Wewe mpoteze, tutaona. Lakini haya yote tumeliacha neno la Mungu. Tunafanya yale yanayobubujika ndani ya mioyo yetu, na mafundisho tulionao ndani ya makanisa sasa hatuyaelewi. Wameacha neno la Mungu, wameingia kwenye ufunuo, wameenda kwenye ufunuo na ndoto, kwamba Bwana amesema hivyo. Neno la Mungu wameliacha. Miezi mitatu iliyopita kuna kijana mmoja alikuja hapa kanisani akapiga kelele akasema, wakati amekuja ofisini tunaongea, nilimwambia ndugu yangu naenda kufa na hutachukua raundi. Akaruka. Nini? Biblia inasema mtii mama yako na baba yako. Sasa yeye anamtukana, anamtukana. Neno la Mungu, turudi kwenye neno la Mungu. Wamama, turudi kwenye neno la Mungu. Wapo ambao wameandikwa kwenye Biblia ambao ni vielelezo vyetu tunavyojifunza kwao. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Abigaili. Haleluya. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Debora. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Miriam. Alikuwepo mtu anaitwa Ana. Alikuwepo Ana, alikuwa mnyenyekevu mpaka mchungaji wake akasema, Ana, utalewa mpaka lini? Akamwambia hakuna, mimi sio kwamba ninalewa, lakini moyo wangu una huzuni, umebubujika, nimejimimina. Haleluya. Haleluya. Mke lazima unyenyekevu uwe ni vazi la kwako. Amen. Sasa hivi wakina niseme wa baba tumegundua. Sema ndio. Ndio. Rejesho ikikaribia mnakuwa watiifu kwa waume zenu. Rejesho ikikaribia, hey, mnakuwa watiifu. Na sasa hivi mama walio mama wengi ukiona na kutia na kutia na kutia, kuna mzigo huko unakaribia. Maisha ya ndoa ni maisha safi, maisha ambayo hayana hila ndani, ya leo, jana, kesho ni mazuri. Bwana asifiwe. Ndivyo inavyotakiwa. Haleluya. Mke mtii, baba mama, huyo hapo mtii. Umeona hakuna kuna shida kwake, usiende mzee, msimfungulie nafasi binti yenu alete kushitaki mambo ya mume wake. Funga. Sisi tuna dada yetu mmoja alianza kutaka kutuchezea akili. Tukakaa. Baba yetu sasa, lakini tuangalie. Mgeukie jirani yako neka naye mwambie ficha ya ndani. Haleluya. Mimi sisemi na wale, nasema na ninyi. Ficheni mambo yenu. Ndoa lazima iwe na siri yake. Mnataka kujenga kakiwanja, kununua kakiwanja kenu, mnakaa, mnaomba, mnatunza. Hawa mkisubiri Mungu awape watoto, wakishakuwa sasa, mama akikosa akili anaanza kuwajenga watoto, wanamgeuka baba. Haleluya! Wa baba akifikisha miaka 30, 20 kwenye ndoa, wanabaki wapweke. Mama anawapora watoto wote kama hilo, anawapora. Wamama mpo? Na sababu ya vifo vya wazazi vya wababa Moja na hiyo, ingawaje hiyo sio ya muhimu sana. Nisikia mtumishi mmoja akisema hawa baba wanakufa kwa sababu sio wasemaji. Hakuna. Bwana asifiwe. Matumizi. Mwambie mume wako, mke wako, matumizi. Matumizi. Matumizi ni kitu cha muhimu sana. Na Tito, Paulo alimwandikia Timotheo, Tito, kwamba tutumie yale yaliyo ya lazima, matumizi. Felista, mume wako kipato kikiongezeka, matumizi yaongezeke. Kama ulikuwa unatumia shilingi 10,000, kipato kikiongezeka yaongezeke. Nilikuwa na rafiki yetu mmoja na mchungaji. Mimi nilikuwa sijaoa, lakini wao walikuwa wameoa kipindi hicho. Wakati tunaongea akasema, mchungaji Elias, wewe utakapoenda kuoa tafuta mke anastahili. Mimi nikiacha 40,000 kirudi kesho tu hela imeisha. Unaona? Kwa hiyo Felista, matumizi ni ya muhimu. Akikuachia fedha, akikuachia hela, akikuachia chochote hicho, kitumie katika njia ambayo inafaa. Amesaga kampuni, amenunua ka kiroba kaunga kilo 50, siku tatu kimeisha. Bwana asifiwe. Ndio maana wababa sasa hivi hawapendi kuoa wake ambao wako karibu na wanapoishi. Sema amen. Akisaga kadebe kaunga amekapeleka kwa wazazi. Akinunua nyama ameshaikata nusu, ameipeleka. Sasa muda kila nyumba na nini? Nini? Matumizi. Fedha nini? Matumizi. Kuna mboga, kuna nini? Ugali. Usile mboga kama unakula ugali. Amen. Muda hautoshi. Mungu wa mbingu na nchi atawabariki katika hiyo. Kwa hiyo mtii kama tunavyomtii Kristo. Na imeandikwa usiue, hatuui. Na yeye amesema usifanye hivi, usifanye hivyo. Tuangalie mstari wa 25. Waume nao wanasema wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi aitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuliletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana asifiwe. Biblia imetuahidi, imetuagiza waume kuwapenda wake. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kigumu kama kupenda. Mimi niseme kwa sababu mke wangu yupo, ni mara chache nilishawahi kumwambia nakupenda. Ni mara chache sana. Na nimeona kama ninataka kumjaribu. Lakini upendo hautakiwi kwenye maneno. Ukiona mtu anakuambia nakupenda, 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 anza kuweka question mark. Kwa nini kila siku nakupenda, nakupenda, nakupenda? Sasa ukianza kusikia na kuimbia nakupenda na wewe itikia nitaona, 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 nita na nita. Mwambie jirani yako la kwako hilo. Mwambie la kwako hilo. Biblia inasema usipende kwa neno, penda kwa tendo. Furaha ni kwenda juu na inatoka juu. Haleluya. Twakuabudu, twakuinua. Sasa mnisikilize maharusi na mabibi harusi, tunaenda kumwabudu Mungu. Amen.
Yeye ndiye mkuu kuliko ninyi. Mambo yenu yote myaweke kwake. Tunaenda kuabudu. Twakuabudu, Yesu, na duniani na ndani ya mioyo yetu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Sante Bwana katika yote ambayo umeyasema nasi kupitia kinywa cha masia wako. Nami naendelea kunyenyekea chini ya mkono wako ulio imara, ambaye Bwana hauwezi kushindwa, utufikishe katika nyakati za kuinuliwa kwetu. Sante Mungu wa mbingu na nchi, mwenye nguvu na uweza. Watu wako hawa hapa sasa, James na Felista, Mungu wako hapa nasi tu mashahidi katika mambo haya ambayo yamefanyika na yanafanyika. Baba, asante katika neno lako, ninaomba uzuri na uzima wako. Ninaomba ushindi Bwana katika ndoa hii katika jina la Yesu. Ukawape yaliyo mema, ukawaepushe mbali Bwana na yale ambayo ni ya mwovu. Maana neno lako linasema wewe hufurahii watu wako wakiteseka. Basi Bwana, kuteseka kwao Bwana kumenyamaza, hakutaonekana milele mpaka Yesu atakaporudi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Naomba tukae, maharusi wasimame. Salimie jirani yako, mwambie Yesu Kristo akubariki sana. Tunza neno hilo, litakuwa uzima, litakusaidia katika maisha yako. Hallelujah. Nami ninawakaribisha sasa maharusi. Niombe mashemasi wawili wawepo karibu na sisi. Mashemasi. Njoo kanisa, njoo bwana wewe. Njoo. Njoo wewe. Wewe mwenyewe mwenye nywele nyekundu, njoo. Viti chukua, weka pale. Mjifunze walikuwa kama wanajeshi na madaktari. Haijalishi sio sehemu yake, akikutana na maafa lazima asimame ashughulike. Bwana asifiwe. Sasa niombe wasimamizi mrudi nyuma, nyuma yao. Tunaenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kwa sababu waliokuwa na dukuduku wamekaa kimya na hakuna mahali pa kuzipenyeza tena. Amen. Nilifurahia siku moja, nilikumbana na kisa kimoja. Wakati wanafungisha ndoa kuliibuka nyuki kwenye ile kanisa ambalo mchungaji alikuwa anafungisha ndoa. Wale nyuki wakaanza kuwauma watu, wakakimbia. Mchungaji akamwambia bibi harusi na bwana harusi, njoo tukimbie pamoja na wafungisha tukiwa tunakimbia. Ilinibariki sana. Haleluya. Ilinibariki. Kwa hiyo hata ninyi hapa mambo yameshakuwa mambo mazuri. Kwa hiyo sasa tunaenda Mpokee ua. Haleluya. Ua. Kwa nini umeshika ua? Kwa nini hujalitupa chini? Mume wako mshike hivyo hivyo, usimdondoshe chini, hivyo hivyo. Mwangalie sasa. Yeye alikuwa anakuangalia, mwangalie na yeye. Haleluya. Amen. Ya James Elihudi na Felista Mtinange Honorati. Felista Honorati. Je, niwaulize swali hili, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo lazima au shuruti, kwa moyo na kwa hiari yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
James, je, umefika hapa kufunga ndoa pasipo lazima au shuruti kwa moyo wako wa hiari?
Ndiyo.
Felista, je, umekuja hapa au umefika hapa kufunga ndoa pasipo lazima au shuruti ya mtu yoyote kwa moyo wako wote na kwa hiari yako?
Ndiyo.
Amen. Niulize swali lingine. Je, mko tayari kuwapokea kwa upendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea katika utakatifu kama sheria ya Yesu Kristo na kanisa lake inavyosema?
Ndio.
Ndiyo.
Basi nani James, mgeukie huyo hapo. Je, James, utakuwa tayari kuwalea watoto Mungu atakaokupa kwa upendo na kumtunza na kumheshimu pamoja na mke wako sasa?
Ndio baba.
Felista, je, uko tayari kuwapokea kwa upendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea katika utakatifu kama Kristo na kanisa lake anavyosema?
Ndiyo.
Basi mnaweza mkampa mkono sasa, ishara ya kukubaliana hayo juu ya watoto. Mnaweza mkashikana mikono tu. Amen. Mwambie sasa yale uliyokuambia hapa kwamba watoto Mungu atakaokupa uyarudia haya.
Watoto Mungu atakayotupatia nipo tayari kuwatunza.
Haya, tena huyo.
Watoto Mungu atakapotujalia tutawatunza.
Amen. Basi mnaweza mkaachana. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Peaneni mikono tena. Rudia maneno haya James. Utataja jina lako, sema mimi
Mimi James Eliudi John
nimekupokea wewe
Nimekupokea wewe Felista Honorati Mtingi
Mtaje jina lake. Uwe mke wangu tena,
uwe mke wangu tena,
naahidi kuwa mwaminifu kwako
naahidi kuwa mwaminifu kwako katika damu, katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda wewe Felista Honorati Mtingi.
katika tabu, katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda wewe. Mtaje, nitakupenda wewe
Nitakupenda wewe Felista Honorati Mtingi, na
na nitakuheshimu wewe.
nitakuheshimu wewe Felista Honorati Mtingi.
Hapo tayari ndio kiapo. Hicho kiapo kinaanza, kimemalizika. Huyo ni wa kwako. Amen. Amen. Sema mimi, utataja jina lako.
Mimi Felista Honorati.
Sauti jamani. Hapa awamuongezee sauti. Muongezee sauti. Mpe mic, mpe mic. Msaidizi, mpe msaidizi. Anaweza na kuogopa. Mimi, taja jina lako sasa.
Mimi Felista Honorati
Nimekupokea wewe.
nimekupokea wewe
Mtaje jina lake.
James Eliud John
Uwe mume wangu tena, naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya.
uwe mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu katika taabu na raha, katika magonjwa na afya.
Nitakupenda, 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 nitakutii, nitakutii, nitakutii wewe.
Nitakupenda, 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 nitakutii, nitakutii, nitakutii wewe James Eliud John,
Mtaje sasa. Na nitakuheshimu wewe.
na kuheshimu wewe
Taja jina lake.
James Eliud John siku zangu.
Siku zangu zote kamwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi sijajua kama wameleta pete. Yeah. Amen. Amen. Sasa bodyguard anakaaga nyuma siku zote. Amen. Bodyguard wa kike na kiume hawa ni malkia na mfalme, mnakaa nyuma yao. Amen. Mnakaa nyuma yao. Bado mnakaa nyuma yao. Basi tuombe kwa ajili ya hizi pete. Mtaje jina kwanza.
James Eliud John.
Mwambie, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako
katika maisha yangu yote,
katika maisha yangu yote,
katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Katika jina la Yesu Kristo
katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu. Amen. Basi wakati James, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Wakati tunajifunza hapo niliwaambia waitane majina waliogopana. Kaka yangu mimi mmoja wakati amekuja kututembelea anataka kuondoka, ananiita halo halo halo, njoo twende. Sasa huyu ni mume, huyu ni mke. Amen. Amen. Katika mambo yote mitaani, kwenye shughuli zote, kiasi ni tunda linalostahili kila uwapo wewe. Amen. Basi fanya hivi. Fanya hivi, hivi, hivi. Hivi, hivi. Fanya hivi. Fanya hivi, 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 hivi.
Mkono wa kushoto, mimi nataka wa kushoto. Wa kushoto Sawa. Fanya hivi. Kutanisha hivi, tanue na. Mbona unatetemeka? Huyu hapo wa kwako. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka na utumishi uliouweka ndani yangu, ninawaunganisha hawa kuwa mke na mume, James Elihudi na Felista Honorati. Ninawaunganisha na ninawabariki, nawaunganisha na ninawabariki, nawaunganisha na wabariki kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa ni mke na mume, wameanza familia tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Naweza mkapiga magoti sasa. Pigeni magoti. Pigeni magoti. Watumishi, tuoneni sasa, tuombe kwa ajili yao. Mnaweza mkashikamana. Mume ashike kushoto, ashike kulia. Mume atumie kushoto, ashike kulia kwa mume. Amen. Kanisa tusimame. Yawezekana huko huko unaweza ukaja kuungana nao, tuwaombee, tuwabariki. Naomba wazazi waje. Wazazi waje. Awe mama mdogo, baba mdogo, shangazi, mama, shangazi, mjomba, mwazunguke. Tuwazunguke. Amen. Maombi tutakayoyaomba si maombi tuliyoyazoea. Sisi hatuwaombei, tunataka tuwatamkie mambo mazuri. Amen. Tunaombea mambo mazuri. Mungu awabariki, abariki uzao wao, ainue uchumi wao. Hivyo tu. Hivyo awape umoja, awape watoto wacha Mungu, tumbo lao Mungu akajifungue likatoe uzao wa kitumishi. Njoneni wanaotaka kuomba, njoneni. Hata kama unajisikia, njoo, njoo, njoo. Tunabariki watu hawa wawili. Bwana wabariki, wafanye biashara ikafanikiwe, wakapate, wafanye kazi waone faida katika jina la Yesu. Fungua tumbo lao, fungua uzao wao katika jina la Yesu. Inua uchumi kwao, inua afya kwao, Baba, wainulie huduma kwao katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yao, bariki Bwana watoto wao watakaowapata, bariki Mungu majirani, wape wawe baraka katika jina la Yesu. Inua Bwana familia zao, wape kibali kwa watu watakaowazunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakigusa jambo likafanikiwa, wakafanye kazi zikafanikiwe. Bwana, wawe ni watu wanaotunza Bwana, si watu wa kutawanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu wetu. Kuna baraka za watumishi tuko hapa, kuna bariki. Amen. Amen. Basi wakati wanaandaa mashada, niombe tulete nani hapo tufunge tu.
Hiyo tunaenda kutoa certificate zao. Amen. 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 Amshike tu tuta nafasi yako. Bwana James Elihudi John, ninakukabidhi shahada ya ndoa yako. Hii ni shahada ambayo inazidi masomo ya chuo kikuu. Amen. Amen. Ni somo lisilofika mwisho. Mpaka mbinguni, wengine wanasema mpaka mbinguni huko tutatolea hesabu. Mungu akubariki. Mama James, mbona uitikia be? Umepata mume mzuri. Usiwe kama mwanamke mpumbavu. Mwanamke mpumbavu anabomoa cha kwake, anataka kingine cha mwingine. Tunza. Amen. Umemwona eh? Mwangalie. Mwambie. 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 Eh? Eh. Na kukabidhi shahada ya ndoa yako. Mungu akubariki. Basi niombe shemasi wangu tena. Mashemasi wangu nilisema msiwe mbali. Muhamishe meza. Mkishahamisha meza, narudia, vyeti vya ndoa kila mmoja anaweka cha kwake. Amen. Hiki chote cha ndoa kinalinda haki ya wewe kumiliki nyumba, wewe kumiliki watoto, wewe kumiliki biashara, inakupa haki. Amen. Kwa hiyo usifike uka ni kitu kidogo unakiona ni karatasi, lakini serikali huwa haifanyii kazi mdomo, inafanyia kazi maandishi. Bwana asifiwe. Basi geukeni, wageukie wale, waambie James, waambie wale, mimi na nani unamtaja ni mke na mume. Mpe maiki jamani, wape maiki. Sasa msimame. Furaha ya Bwana amefanya kuwa matu. Karibu.
Mimi James Elihudi John ni mume wa Felista Honorati. Kuanzia leo huyu ndiye mke wangu.
Ehe. Karibu Felista. Mabinti jamani, kazani mwendo, haya mambo yako. Karibu. James hataki kuachia tena. Karibu Felista.
Mimi Felista Honorati.
Tutakuwa tunamtolea Mungu matoleo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi kabisa kwa ajili ya sherehe nzuri kabisa ya ndugu yetu James. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya pasta aliyefungisha ndoa hii. Tunyoshe mkono tuseme pasta, Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Basi wakati huu kutoka agizo kwa mchungaji aliyefungisha ndoa hii, anaomba mabinti ambao hawajaolewa kwa dakika moja, kwa sababu tunaenda na muda. Naomba mabinti ambao hawajaolewa piga hatua mbele. Kuna wimbo wanasema piga hatua mbele. Haya, fanya haraka wakati tunatuletea wimbo haraka haraka. Kama upo hujaolewa njoo haraka, inawezekana hapa hapo ukatoka na mchumba wako, huwezi kujua.
Watumishi wako yote waombayo, ikiwa umependezwa.
James leo amefanya jambo la baraka sana machoni petu, si ndio? Sasa hivi naamini kwamba Felista na James sasa hivi hamna maruweruwe ya nje. Sawa? Kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia ogopa, kuna mapaka mengi mitaani. Hayo mapaka tena sasa. James, nimepata chako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unune usinune, James amepata wa kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Basi kwa kusema hayo, ninaomba matroni waongoze haraka haraka kuwatoa nje na kutangilizana na muda, alafu baada ya hapo ili wengine watapata muda wa kupumzika. Wale matroni naomba wafanye haraka, waongoze kuwatoa nje haraka. Na magari yawe tayari. Basi naomba jamani, leo imepamba maua, lete wimbo ndio mzuri.